Pride.
Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba Baba. Serikali imesema Tume ya Ardhi imeonyesha mafanikio makubwa katika zoezi linaloendelea hapa nchini la kuweka matumizi bora ya ardhi ya vijiji. Hayo yamebainishwa jijini Arusha na Naibu Waziri wa Ardhi Mheshimiwa Geoffrey Pinda wakati akifungua mkutano mkuu wa mwaka taasisi ya wapima ardhi na ramani Tanzania, na kusema zoezi hilo limeweza kuwa suluhisho ya migogoro na mipaka. Zaidi ya vijiji 3,000 vimeshapimwa na kuwekewa mipango ya matumizi bora ya ardhi. Mheshimiwa Pinda pia ametoa siku 14 kwa mkurugenzi wa Tume ya Ardhi kuandaa bajeti ya jumla ya vijiji vyote hapa nchini ambavyo havijafanikiwa kuondoa changamoto za migogoro ya ardhi. Naye Rais wa Taasisi ya Wapima Ardhi nchini Taifoni Bilauri amesema wapima ardhi wamedhamiria kuiomba serikali kuharakisha mchakato wa mabadiliko ya sheria kwani imechukua muda mrefu kuliko ilivyokusudiwa. Hata hivyo, mkutano huo umekutanisha wapima ardhi kutoka serikalini na katika sekta binafsi, lengo likiwa ni kujadili changamoto mbalimbali za kitaaluma za wapima ardhi wanazokutana nazo kila siku pamoja na kukumbushana wajibu wao wa kutoa huduma kwa wananchi.
Kwa ujumla wake kuna sura ya bajeti mbili, yaani tuna bajeti ambazo ni ya ndani kwa maana ya kutumia mfuko mkuu wa serikali, lakini kuna bajeti ya miradi ambayo tumeidhinishiwa na serikali kupitia mashirika na taasisi za kifedha. Mradi mkubwa tulionao ni huo ambao ni mradi wa World Bank kama nilivyoeleza pale, bilioni karibu 350 zinakwenda kufanya kazi mbalimbali. Moja ni kuimarisha muundo wa utendaji wa wizara, kwa maana kwamba tunaenda kujenga majengo ya mikoa yote Tanzania bara, na sehemu ya fedha zitakazobaki tutajenga ofisi kwenye halmashauri, kwenye wilaya karibu 41 ili maofisa wetu sasa waweze kuwa pamoja katika kutekeleza majukumu yao. Lakini mradi huu vile vile sehemu ya fedha inakwenda kuendelea na mradi huu wa upimaji wa maboresho ya matumizi bora ya ardhi kwenye maeneo ya pale panakwenda karibu bilioni 25 kutoka kwenye fedha ya mradi. Lakini tuna ununuzi wa vitendea kazi, tunayo magari karibia 60 na ushee kidogo, lakini haya yanakwenda kuwasaidia, yatasambazwa karibu nchi nzima kwa maana ya kuwajengea uwezo kwenye ofisi za mikoa na wilaya ili kutekeleza majukumu yao. Kama unavyofahamu, wapima ni watu wa ndani siku zote, hawakai mjini. Mjini wanakuja tu kwa muda, lakini wao wanacheza na pori kila dakika. Kwa hiyo kuwapa vitendea kazi itawarahisishia wao kufanya kazi zao kwa urahisi. Lakini bado vifaa vyenyewe vya kupimia, kuna RTK na vitu vingine ambavyo vina maneno ya kitaaluma kwenye eneo lao, point na vitu hivyo. Vyote hivi vimewekwa kwenye mpango na tunataka vipatikane vya kutosha ili viweze kuleta tija. Lakini sambamba na hilo bado tunakwenda kuimarisha mifumo ya TEHAMA ili hata wanapofanya kazi zao ziwe zinasomeka moja kwa moja kwenye muundo wa kiwizara na kujua. Unajua sasa hivi tuna changamoto kubwa sana, kumbukumbu nyingi hazipo mahali popote, na hivyo unakuta hata hizi double allocation zinakuja zinapia kwa sababu bado tuko kwenye mfumo wa kizamani katika kupima. Na ndio maana katika maelezo yangu nimesema miradi hii inakuja kama ufumbuzi wa matatizo mengi yaliyokuwa yanaikumba wizara. Tunao mradi wa pili ambao unafadhiliwa na serikali ya Korea, na wenyewe una karibu dola milioni 65, ambao huu ndani ya mpango wake tutanunua ndege moja kwa ajili ya kupiga picha za angani, lakini tuna zile ndege bubu zinazorushwa kwa kutumia teknolojia ya kisasa, nazo tunazo za kutosha ambazo zinakwenda vile vile kutumika kwa ajili ya kutusaidia kurahisisha matumizi ya kupima ardhi yetu. Kwenye ule mradi tunakwenda kuanzisha na kupitia marejeo ya ramani za nchi yetu, kwa sababu kama unavyofahamu hawa wapima sasa hivi bado wanatumia ramani za zamani. Sasa kwa mfano mwaka 60 picha ya kwanza ilipopigwa Arusha hapa ilionyesha kuna mashamba mengi sana, na bado imekuwa ni reference hiyo mpima, na akienda kwenye ramani sio reality anayokwenda kwenye uwanda anapofika. Maeneo haya yamebadilika sura na aina fulani, aina za kijiografia zimebadilika vile. Kwa hiyo tunataka tuanze kutengeneza hiyo ambayo itakuwa ni ya kikompyuta. Kwa hiyo kumbukumbu zake zitatunzwa kwa muundo ambao Kila mtu anaweza kaipata kwa wakati anapohitaji. Lakini miradi ya serikali tunaendelea nayo kama nilivyoeleza, tuna ujenzi unaoendelea wa kuimarisha maofisi yetu na wizara yetu ina jengo la kisasa ambalo linatokana na fedha za ndani.
Naitwa Surveyor Tryphon Pastori Bilauri, ni rais wa Taasisi ya Wapima Ardhi Tanzania.
Alikuwepo Kano Alikuwepo baadaye akawa jenerali Meja Jenerali
Tumekutana katika mkutano wetu wa mkuu wa mwaka tukiwa na kauli mbiu ambayo inasema mabadiliko ya sheria zinazoongoza taaluma ya upimaji na ramani ili kuendana na mabadiliko ya sayansi na teknolojia. Kauli mbiu yetu hii imelenga kuiomba serikali iharakishe mchakato wa kufanyia mabadiliko sheria mbili ambazo zinaongoza taaluma yetu, ambazo ni sheria sura namba 324 pamoja na sheria sura namba 270. Hizo sheria zimetungwa zamani. Nyingine ya 324 tumeirithi kutoka wakoloni. Sheria namba 270 ilitungwa mwaka 77, na ndugu waandishi, katika kipindi hiki kilichopita mmeshuhudia mabadiliko makubwa sana sasa ya teknolojia. Miaka ile tulikuwa tunapima kwa kutumia futi kamba, lakini kwa sasa hivi tunatumia mashine za kisasa za kielektroniki zikiwemo GPS receivers, total station, laser na vifaa vingine vya kisasa. Tunachakata taarifa za upimaji kwa kutumia kompyuta. Zamani tulikuwa tunatumia meza pamoja na scale ruler, lakini hivyo vifaa ambavyo kama vitendea kazi vitu tunavitumia kwenye kazi zetu vilikuwa viko chini ya sheria, vilikuwa vimetambuliwa kwa mujibu wa sheria, pamoja na mazao ya kazi zetu yalikuwa yameelezwa kisheria. Sasa mabadiliko ya sayansi na teknolojia yalivyotokea na sheria hazikubadilishwa, inaonekana hata vifaa vya sasa ambavyo tunavitumia hata kisheria vitambuliki, ingawa tunavitumia. Na kwa kuwa teknolojia inaharakisha kufanya kazi haraka, kazi nyingi za upimaji zitafanyika kwa haraka zaidi na ziwe za yani sheria zitambulike kwa vifaa hivyo. Sasa serikali ikiharakisha huu mchakato, ina maana tutaweza kuua ndege wawili kwa jiwe moja.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.